Yako.
Nashukuru kwa hali iliyokuwa, tumecheza mchezo mzuri alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo uliotokea.
Yeah.
Tumeshukuru kidogo, hali ya mchezo mzuri, tumewafunga kwa mapenati 5-4. Tunajiandaa na mchezo unaofuata na jirani zetu Butiama. Tutakuja vizuri, tuna kwa hakika sio kama leo, tutajipanga tena vizuri tusifike hata penati.
Unafikiri utatoboa kwa Butiama?
Sana. Kwa mziki uliokuwa nao namshukuru Mwenyezi Mungu awajalie salama na waliokuwa majeruhi wapoe.
Nini siri yako ya ushindi leo?
Siri ya ushindi wachezaji kujituma katika mazoezi. Alhamdulillah. Kwanza nashukuru hapo wananisikiliza sana, wananiheshimu.
Je, mchezo umeuonaje? Umeridhika nao vizuri?
Mchezo nimeridhika nao vizuri, marefari wamechezesha vizuri, palipokuwa na unyonge hakuna atazuia, ndio kaida ya mchezo.
Lakini mbona mwanzo mlionyesha kama vile mlikuwa mnataka kwanza kuchoka?
Amna, ndo unajua ndo mchezo wa mpira wa shamba huko.
Naomba jitambulishe.
Mimi naitwa Mengika Amadi, kocha wa RUNGU FC.
Naam, mimi naitwa Muchande Makungu Bakari.
Ndio.
Kutokea kwenye klabu ya Rungu.
Ndio.
Kutokea kwenye klabu ya Rungu, na nashukuru mchezo umeisha salama salimini, tukiwa sote ni wazima. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Na furaha ya kuingia fainali, sio nusu fainali.
Una furaha kuingia fainali.
Fainali.
Umejipangaje?
Na mie mpira ni dakika 90. Siwezi kukuambia nimejipangaje. Kwa hiyo maamuzi ya mpira yapo uwanjani.
Je, ulifikia muda wa penalti ulikuwa na uhakika?
Sikuwa na uhakika 90% kwamba penalti zinaweza kunitoa au naweza kumtoa.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo.
Kwa jina naitwa Kitenesi Man. Mimi ni msemaji wa timu ya RUNGU FC. Mimi nashauri la kwanza kwenye main table, yani nikimaanisha kwenye meza kuu, watafute ni makocha marefa na malazimeni wazuri. Hilo basi, kwa sababu sisi huku vijijini bado soka. Kama ni bado soka, inamaanisha wajitahidi wao wawe wazuri ili sie tucheze vizuri. Mimi kwa mechi yangu iliyoingia fainali sina kwa kushauri zaidi, ila wajitahidi mazoezi, kwa sababu mazoezi ni muhimu katika timu zote. Ila mimi kwa timu yangu ipo vizuri, hata kesho kucheza fainali. Kwanza nina kikosi kipana.
Ndio.
Nina kikosi kipana, naweza kucheza hata dakika 100, manake hapo unaweza ukachezeshwa dakika 100. Manake hapo makini.
Ulionyesha kuchoka tangu asubuhi, yani ulikuwa huna nguvu.
Leo kwanza umeniona nilivyotoka, kwanza wasiwasi ilikuwa sina pressure. Tofauti nilivyokuja na siku nyingine.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Hasani.
Ndio.
Mimi ni msemaji wa timu ya Kitoni.
Ndio.
Nipo hapa, tulikuwa katika mchezo.
Ndio.
Tumeangalia mchezo.
Ndio.
Mchezo tumepata matokeo si mazuri kwetu.
Ndio.
Tumecheza mpira dakika 90, tumepata 1-1.
Ndio.
Bahati ilikuwa ya kwetu, tumeingia katika hatua ya penalti.
Ndio.
Bahati mbaya kwa upande wetu tumefungwa kwa kukosa penalti mbili. Ni matokeo ambayo kwa kweli yanatusikitisha, lakini tutarudi katika mazingira ambayo yanatustahili tuyafanye, kwa sababu tunajua nini cha kufanya. Tutafanya hivyo kwa niaba ya kutafuta mchezo nafasi ya tatu, na hakika tutafanya vizuri kwa sababu timu ilipata nafasi katika dakika za awali, walishindwa kuitumia kutokana na makosa ambayo ya kawaida ya kibinadamu, lakini naamini tutafanyia kazi na atakafanyika kazi siku ya kuitafuta nafasi ya tatu, tutafanya vizuri, tunashukuru.
Kwa hiyo nataka kuniambia una matumaini ya nafasi ya tatu?
Matumaini yapo kwa sababu tulikuwa na lengo la tufike fainali. Kwa hiyo lengo la fainali tukilikuwa tumelikosa, basi lengo la kupata nafasi ya tatu basi litakuja baada tu kukosa lile nafasi ya kwanza.
Unashauri nini kamati ya ufundi?
Kamati ya ufundi ya timu yangu mimi nasema na washauri waende kushirikiana, washirikiane, waiangalie timu ilivyo, kama kuna hitaji mabadiliko katika kamati ya ufundi, katika kamati la benchi la ufundi, basi tutaangalia namna gani ya kufanya na tutaweza tukarekebisha tatizo.
Nashukuru, asante sana.
Mimi naitwa Bwashe Selemani.
Ndio.
Ni kiongozi wa timu ya Butiama.
Ndio.
Ambayo jana tulotinga fainali.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namsubiri mshindi wa leo nikutane katika fainali.
Kwa hiyo unamwambiaje mshindi wa leo, unaweza ukavuka?
Ni vitu vya kawaida tu kwangu. Mimi nasema nimejipanga tipu hii. Kwa hiyo ninachohitaji zaidi mimi nataka nipate ubingwa ili nipate sherehe kubwa katika klabu yangu.
Una maana una hamu ya ng'ombe?
Sana tena sana sana tena sana.
Lakini inasemekana eti timu hii ya diwani kweli?
Hapana, hapana. Diwani yeye ameanzisha mashindano yake katika kata yake. Anachokifanya kwamba yeye kila mwezi wa 10 au mwezi wa 9 anafanya hivi, ndivyo inavyotakiwa kama yeye ni mwana serikali kuwafurahisha vijana wake. Kwa hiyo sio timu ya diwani kusema kweli, ni watu tu, mara huyu kaongea hili kaongea, hapana. Yeye anafurahisha vijana wake wote ndani ya kata.
Unawashauri nini washabiki wanaokuja kuangalia wale wanaofanya fujo?
Wale mimi nasema kwamba wasifanye hivyo kwa sababu yeye diwani amejitokeza kufanya hii mapambano kama haya. Kwa hiyo sisi tumsupport yeye, tukija kufanya fujo yeye hata yeye atakuwa amerudi nyuma kimaendeleo ya kimichezo kusema kweli.